Bariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Asanteni. Okay. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza, naomba ruhusa yenu niongee wakati nikiwa nimekaa, kwa sababu inabidi kuna vitu inabidi nisome hapa. Mwaka jana tupo katika kutambulisha TDC Global. Mwaka jana katika miezi nadhani ya 8 na 9 nilipata mwaliko kutoka kwa mwenyekiti wa muda wa TDC Council ambaye alinitambulisha malengo ya TDC Council ambayo ndio hayo ningependa kushare na nyie, lakini nikakubali kutokana na yale malengo na nikawaalika wenzangu wengine watatu kuwa sehemu ya TDC Council. TDC Council inajumuisha wana diaspora wa Tanzania wote ambao wanaishi nje, wawe wanaishi kama ni Watanzania au Watanzania ambao wamebadili uraia wao na kuchukua uraia sehemu nyingine. Hao wote wanaunda kundi kubwa la Tanzania diaspora. Kwa hiyo nilikaribishwa na nimekubali kuwa mwakilishi wa TDC kwa hapa Afrika Kusini. Na siko mimi peke yangu, nimemkaribisha Mama Profesa Mary Masafu na kuna Mtanzania mwenzetu mwingine. Kwa hiyo katika Afrika Kusini tuko watu watatu ambao tunaunda kamati ya watu 100 ya TDC Global Council.
Una kibali chako na kitambulisho chako ambacho unaweza ukakitumia na uka access shughuli za maendeleo, uka access ardhi, uka access nini. System kama hiyo iko India, I think Philippines. Eh? Si, Philippines wana system mpaka wana vitambulisho maalum kwa wazamiaji, na wao wamejijengea system in such a way kwamba wanaweza kunakuwa kuna kama kakodi fulani hivi wanalipa kwenye kupitia balozi zao, hizo hela zinakwenda zinarudishwa kwao. Kwa hiyo na nyinyi badala tu ya maanake mikutano yetu mingi ni ya kufa na kuzikana na harusi. Mimi huwa nasema akifa mtu maiti haibaki, haijawahi kubaki maiti kaliwa na mbwa au na simba, lazima itazikwa tu, na ukishakufa biashara imeisha, you're gone. I'm not rude, I'm not rude, lakini that is the reality. Tukishaondoka tukatoka makaburini, tutalia, tutanyamaza, tutafanya nini, lakini at the end of the day watu lazima wale waliobaki, maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo mimi nasema at this particular point ya hapa hapo mnaanzia hii kitu, anzeni kwa gia ya kupeleka maendeleo nyumbani.
Hiko kwa kifupi tu kilikuwa ni kikao ambacho kilifanyika katika ubalozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini, ni Tanzania Diaspora Council. Hawa jamaa wamekuja au wanaungana sasa hivi na Watanzania wote ambao wanaishi duniani kutaka kuja kuifanya Tanzania iwe na vitu tofauti ambavyo vitakuja kueleweka kutokea kwao. Ni wataalamu wa siasa, wataalamu wa uchumi, kuna wainjinia, kuna watu kibao hapa Afrika Kusini. Walifanya kikao hapa, lengo lao moja tu.
Lakini diaspora ni nini? Hilo ndio swali kubwa ambalo na wewe labda unaweza kujiuliza, diaspora ni nini? Na ndio maana jamaa sasa hivi wanaungana kwa pamoja kabisa kutaka kutengeneza unit moja ambayo itakuwa na nguvu. Wana vitu vingi ambavyo wanataka kuvizungumza na kuvifanyia kazi nchini Tanzania, na huu ndio wakati ambao ungeweza kuona hawa jamaa kile ambacho wanakizungumza. Nilipata nafasi ya kuongea na mwenyekiti wa muda Dr. Hamza Mokiwa, lakini pia nikaongea na katibu wa muda Neto Kapalata. Roman Emmanuel Mgombele, katika kipindi chako pendwa kabisa Kutoka Ughaibuni. Endelea kuwa na mimi, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Wewe unayetaka kusafiri, wewe unayesoma na wewe ambaye hata hutaki kusafiri na huko nchini Tanzania. Kama basi nilivyoweza kuwaeleza wapenzi watazamaji wetu, ni kwamba leo tulikuwa na kikao ambacho kilikuwa kinafanyika katika ubalozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini. Kikubwa tu umesikia sana neno diaspora, lakini ukulijua maana yake, na katibu wa muda na mwenyekiti wa muda wa diaspora hapa Afrika Kusini ambao wao watakwenda kutuambia diaspora kwanza ni nini, malengo yake ni nini, na wanataka hii diaspora hiyo ifikie wapi hasa katika swala la Tanzania, katika kusaidia nchi yetu nchini Tanzania. Hapa na mwenyekiti wa muda ambaye ningependa nimkaribishe. Karibu sana ndugu mwenyekiti wa muda.
Asante sana. Asante.
Karibu sana ndugu katibu. Asante. Na ningefurahi sana waanze kujitambulisha wenyewe nafikiri kabla tujaanza kwenda kwenye maswali moja kwa moja. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Hamza Omar Mokiwa, ni mhadhiri mwandamizi kutoka katika Chuo Kikuu cha Afrika Kusini, UNISA.
Sawa sawa. Katibu.
Kwa jina naitwa Neto Paul Kapalata, ni director kampuni inafahamika kwa jina la NP Knowledge. Fani yangu ni mhandisi upande wa upimaji na fani ya uhasibu. Kwa kifupi ni hivyo. Asante.
Karibuni sana kwa mara ya kwanza katika kipindi cha Kutoka Ughaibuni, mwenyekiti ndugu Dr.
Asante sana, asante sana.
Hamza Mokiwa, lakini ndugu Neto nafikiri mara yetu ya pili tunakutana sasa hivi.
Asante sana.
Hem, twende kwa haraka haraka. Watanzania wangependa kujua hasa diaspora ni nini hasa, mwenyekiti?
Asante. Diaspora inajumuisha watu ambao, hii ni kwa mujibu wa African Union. Diaspora ni umoja au inajumuisha wananchi ambao wanaishi mbali na nchi zile ambazo wamezaliwa. Kwa mfano sisi ambao tunaishi Afrika Kusini, tukiongelea diaspora wa Tanzania ni kwamba inajumuisha Watanzania wote ambao wanaishi nje ya Tanzania bila kuzingatia kwamba wamebadilisha uraia au la. Kwa maana hiyo kwamba kile kitendo tu cha kwamba wao wanaishi nje ya sehemu ambao wamezaliwa basi inawafanya wao kuwa wana diaspora.
Sawa sawa. Kazi kubwa ya diaspora hapa duniani kwa hapa Afrika Kusini, tukiwa tunaunda, mkiwa mnaanza organization yenu sasa hivi, ni nini hasa, katibu?
Naomba nikujibu kwa kifupi kabisa. Kazi kubwa ya diaspora moja ni kufanya Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania kujitambua bado ni Watanzania na wana haki fulani wakiwa kama Watanzania. Pili ni kuweza kuwaunganisha Watanzania wanaoishi nje kuwa na chombo kimoja kinachoweza kuwasimamia na kushughulikia masuala yao kama Wanatanzania au wana diaspora walio nje. Tatu ni kuweza kukusanya mawazo chanya ya kiuchumi, uwekezaji, teknoloji na mambo mengine ya kategori mbalimbali na kuyawasilisha kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Na kitu kikubwa cha nne ambacho tutafunga ni kama cha mwisho ni kuwezesha shughuli mbalimbali mfano ambazo zitafanyisha diaspora hii iwe inatambulika kisheria. Ndiyo maana tuna rasimu ambayo tutaiwakilisha kwa Waziri Mkuu Dar es Salaam kupitia uongozi wa diaspora duniani ambao una mambo ya kushughulikia kuhusu je, uhusiano wetu kama wana diaspora na mambo mbalimbali kama ni sheria ya ardhi, sheria ya uwekezaji, sheria ya uraia na mambo mbalimbali katika kategori ya diaspora na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka hii diaspora iwe inatambulika kisheria na kwa kuna sheria inahusu diaspora.
Okay. Diaspora kama diaspora ni lugha ya Kiingereza hii. Nafikiri tafsiri yake ni ughaibuni, wale mambo ambayo yanahusu sana ughaibuni.
Sawa kabisa.
Lakini katika maelezo ambayo mmezungumza hapa ni kwamba mmesema mnaangalia sana swala la uwekezaji na vipi ambavyo mnaweza kuisaidia Tanzania. Lakini hebu tujiulize, Diaspora kwa hapa Afrika Kusini au duniani umoja wake unadili hasa na watu wa aina gani? Ni Watanzania tu wenye taaluma au hata Mtanzania yule asiyekuwa na taaluma yuko tu mtaani anafanya shughuli zake?
Okay, kama nilivyogusia maana ya diaspora ni kwamba inajumuisha wananchi wote ambao wanaishi mbali na sehemu walizozaliwa. Kwa hiyo kwa diaspora ya Afrika Kusini tunajumuisha Watanzania wa fani zote. Kuna Watanzania ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kusoma, kuna Watanzania wanaishi hapa kutokana na taaluma zao. Tunao mainjinia kama katibu wangu hapa, tunao walimu, madaktari, pia tunao wafanyabiashara na kuna wale Watanzania wenzetu ambao wamekuja kutafuta maisha, wapo mtaani wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Biashara, kuna wengine ambao wanafanya biashara ambazo naweza kusema si rasmi, lakini bado ni Watanzania na wao pia ni sehemu ya hii diaspora.
Okay.
Kwa hiyo diaspora hii inajumuisha Watanzania wote bila kujali shughuli zao, bila kujali itikadi zao, bila kujali itikadi zao za kidini, za kisiasa. Ndio.
Okay. Kwa mtu wa chini kabisa ambaye yupo Tanzania sasa hivi na hajui kitu chochote kile kuhusu diaspora, mtu wa chini kabisa ananufaika vipi na diaspora?
Asante sana Bwana Emmanuel Mgombeli. Ukitazama kwa mtu wa hali ya chini au mtu wa chini kabisa nyumbani, diaspora inaweza ikamfikia. Kwanza nianze moja, inaweza ikamfikia kutokana na njia mbili kadhaa. Moja, kwa mazungumzo kama haya tunavyoonekana na vyombo vya habari, itakuwa ni eneo la kupata uelewa na kuelimishwa kwamba nini maana ya diaspora. Na kitu kingine cha pili, ule msukumo na ujuaji wa watu wanaokaa nje, shughuli wanazofanya na uhusiano wao na watu walioko nyumbani. Nikiingia kwa ndani, kwa kiundani kabisa, mtu wa chini kabisa Tanzania anaweza akapata msukumo na faida kadhaa za kuwepo kwa diaspora. Mfano, diaspora hii inaweza ikatengeneza vitu mbalimbali, inaweza ikafanya ikawasilisha shughuli za uwekezaji nyumbani katika nyanja mbali za elimu, tiba na mambo mengine, michezo kadhalika. Na pia diaspora hii itakuwa ni kitu ambacho kinakuwa, hakitokuwa kitu ambacho kiko tu kimesimama kilipo. Kwa hiyo ukuaji wa diaspora utakuwa na changamoto kama tumesema tuna commission bill proposal, kutakuwa kuna ubadilishaji wa sheria kama tutafanikiwa hivyo. Kwa hiyo kila Mtanzania atakayekuwa anawajibika kuangalia shughuli za maendeleo za taifa za leo na kesho na kesho kutwa, itamgusa na kuelewa umuhimu na impact ambayo diaspora inaweza ikawezesha taifa zima. Kwa kifupi, mtu wa kawaida ataweza kuconnect na watu wengine walioko nje.
Sawa sawa. Mmejipanga vipi hasa katika swala la uwekezaji, mkizingatia nyinyi ni wataalamu ambao mpo nje ya nchi, sio nyumbani Tanzania. Wawekezaji wetu wengi wanatokea nchi ambazo sisi tuliopo. Mmejipanga vipi kuisaidia serikali?
Okay, naomba nichukue fursa kulijibu hilo swali. Moja ya malengo ya kuanzishwa kwa diaspora, Umoja wa Diaspora wa Afrika Kusini ni kama ilivyosisitizwa katika serikali yetu kusema kwamba serikali inatambua uwepo wa Watanzania waishio nje, na ndio maana kumeundwa dawati maalum la diaspora, kwa maana kwamba inategemea sana serikali inategemea, serikali na Watanzania kwa ujumla wanategemea tuweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi na maendeleo ya nchi. Na hapo sasa ndio inakuja hiyo point yako ya kusema kwamba katika taaluma zetu tunaweza kuhamasisha uwekezaji kule nyumbani. Juzi tu wiki iliyopita nilikuwa na mwekezaji mmoja ambaye anataka kuwekeza katika nyanja za waste management. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumeshaleta ile proposal balozini hapa. Nashukuru tumepata msaada mkubwa, ushirikiano mkubwa, na ni teknolojia ambayo ningependa Watanzania wenzangu nyumbani wafaidike. Kwa hiyo hizo ni baadhi, I mean, ni baadhi tu ya vitu ambavyo Tunavifanya wana diaspora kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashiriki katika maendeleo ya taifa letu nyumbani.
Kuna hii issue ya uraia pacha, naona sasa hivi bado inaendelea kugonga vichwa vya hasa diaspora ambao tuko nje huko. Hii issue mmeifikia wapi? Yani kwamba tupo kwenye mafanikio kwamba tutakuwa na uraia wa nchi mbili au bado tutabanwa kwamba tutaendelea kusimamia pale kwenye uraia wa nchi moja?
Naomba nichukue nafasi hii kulijibu hilo swala. Unajua kila sheria huwa zinaanzishwa kwa sababu na kila sheria huanzishwa kwa maana. Tanzania tumepata uhuru mwaka 1961. Lakini ukiangalia sheria ya uraia ilianzishwa kwa sababu zake maalum. Inaweza kuwa labda ni national security, inaweza ikawa ni kwa sababu tu ya utaifa, inaweza kuwa tu ni kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo tukisema tuyaongelee tutakuwa na mjadala mrefu. Lakini nikirudi kwenye swala lako la uraia pacha, bado sheria yetu ya Tanzania hairuhusu kuwa na raia pacha, wanaita dual citizenship. Lakini kupitia sisi diaspora tumeweza kufanya kuwa na proposal na kufanya kazi na wenzetu wa Global Council ambayo itaundwa hivi karibuni. Tunataka kuwa tupate special status. Kutoka kwenye special status yatakuja mambo mengi, ndio maana tunataka tujumuishe mawazo ya watu wote wanaoishio nje, hata walioishio nje ndani wenye upeo, tuweze kuangalia je, citizenship kama vile Tanzania serikali yetu inaiangalia citizenship kwa vitu vitatu. Kuna citizenship by birth, kuna uraia tena kwa naturality, na kuna uraia kwa registration. Lakini sasa au descent, niseme kwamba wewe ni descent kutoka family fulani. Lakini hizi vitengo vitatu vya uraia kutokana na sheria yetu tuliyopo ya Tanzania ndivyo vitu ambavyo diaspora itaviangalia vinamuaffect nini Mtanzania anayeishi nje ambaye tayari labda ameshabadilisha uraia au alikumbana na matatizo fulani katika maisha akaamua yeye mwenyewe tu kuingia uraia wa nchi nyingine. Kwa hii kazi kubwa tunayoifanya hapa hasa kuangalia katika hii commission bill inayotengenezwa ambayo tutaenda kuiwasilisha kwa waziri mkuu, kuna kipande kikubwa kinachoongelea uraia katika hizo nyanja zote tatu tulizozieleza. Kwa hiyo tulivyo kwa kujipanga kabisa, hatuangalii tu uraia wa nchi mbili, tutaangalia uraia kwa mapana marefu. Kama ni uraia wa kuzaliwa na wewe uliondoka Tanzania ukaja kuishi nje, je, una haki gani kutokana na uraia wa kuzaliwa hata kama ukisha kuwa umechukua uraia wa nchi nyingine? Kama ni uraia kutokana na descent ambayo ni familia descendant, je, inakuaffect nini wewe mtu uliye nje ambao labda una familia nje, umekutana umejenga familia au umeoana na mtu kutoka nje, mmetengeneza familia, ina affect vipi kizazi chako?
Naomba nikushukuru Katibu Neto Kaparata pamoja na mwenyekiti.
Asante sana. Asante.
Mpenzi mtazamaji wangu, tulipo katika kipindi cha Kutoka Ughaibuni, na leo tulikuwa tunaangalia machache tu ambayo sisi watu wa diaspora tunayafanya na tukayafanya nchini Tanzania. Roman Emmanuel Mgombele, kinachofuata ni wazee wa Tupo Live. Leo wana nini ambacho wametuandalia? Endelea kuwa nao.
Tuko live, tuko live. Timba Mdogo 2017 season 2 kutoka Ughaibuni. Tuko Graham Street and Uncle. Tunakuletea kitu kinaitwa uputu. Uputu ni chakula ya asili ya Kizulu. Unajua uputu ni nini wewe? Tuko live Timba Mdogo hapa. Hiki ndio kitu cha uputu na wazee washaanza kukamatia. Kwa hiyo naomba uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unajua maana ya uputu? Kule kwetu tunaita ugali, huku unaitwa uputu. Kitu cha uputu. Tuko live Timba Mdogo, tuko live kutoka Ughaibuni, tuko live, live, live. Bwana, hiki ndo kitu cha uputu bwana. Tuko na maomboi kama wote hapa. Eti omboi, naomba uniambie hiki kitu vipi, kina mitesta au?
Kijitu kina mitesta kwa sababu ndio chakula yetu tumeizoea kwa hivi sasa, kwa sababu ni chakula ambao ni tofauti ya tuliozoea Kigoma, ambao kibongobongo na hapa na maana SouthAfrica. Yeah.
Kitu baba kwanza ametesta dozen alafu kitamu. Chakula asilia cha Kizulu culture. Mimi mwenyewe nakifagilia kwa kweli, tofauti na ugali wa kwetu.
Yeah. Kitu cha uputu. Kule kwetu tunazoea kuita ugali. Huku wanaita uputu. Ni chakula fulani cha asili hapa SouthAfrica, chakula cha Kizulu, Zulu culture. Yaani kitu fulani hivi amazing, yani kwetu tushazoea chapati, vitumbua, mandazi, lakini huku kitu cha uputu, vinyamanyama kama hivi nini. Tuko live Timba Mdogo kutoka Ughaibuni 2017. Huko na mimi K Kosa K Offense.
Kila wiki tunakuletea kitu kipya, tunafundisha, tunaelimisha na tunaburudisha. Usikose kila Jumanne saa 3:30 usiku tuko live kutoka Ughaibuni. Timba Mdogo, Swag Lola, K Offense, K to the O, wazee wa Element. Kama kawaida, ndugu mtazamaji, nimetoka kuonyesha chakula halisi kabisa cha South Africa, kitu cha uputu. Sasa nikaona nisikuache hivi hivi, nikupe kidogo na burudani ya kiasili ya South Africa kama unavyoiona watu wanavyojiachia pale kati wanaselebuka. Tuko live Timba Mdogo kutoka Ughaibuni 2017. Naomba ndugu mtazamaji usikose kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku. Tuko live kutoka Ughaibuni. Kuna bonge la surprise.